Wameshuhudia mchezo wa Champions League kati ya Young Africans dhidi ya Masandawana Mamelodi Sundowns. Kaka, tuko vizuri?
Kwa vizuri, mambo vipi?
Salama kwema?
Kwema kabisa.
Ni kama Yanga wamewasurprise wa Tanzania kwa kile ambacho kilikuwa wakikitarajia.
Yes, ni kweli kabisa. Kwa aina ya silaha ambazo walikuwa nazo na aina ya matokeo ambayo wameyapata sio mbaya tunasema, na hasa ukiangalia mechi zenyewe ni mechi ambazo zina mikondo miwili, nyumbani na ugenini. Sasa kama nyumbani unaweza kutofungana na mpinzani wako, maana yake ni deni kwa mpinzani wako. Anapokuwa kwake yeye inabidi awe makini zaidi. Young Africans akiweza kuscore tu pale Pirates kwa maana ya Mamelodi Sundowns tayari ni mlima. Kwa hiyo nidhamu kubwa kwa Young Africans, silaha hazikuwa zile za first 11 lakini wamepata kitu.
Mzize Musonda wa kama ungekuwa makini huenda tungezungumza mengine. Unadhani nini kimechangia kwao kukosa nafasi nyingi za kufunga?
Mzize na Musonda ni walichokionyesha leo ndio fomu yao, yaani sio surprise kwa maana ya Mzize na Musonda. Ukiangalia mara nyingi utaona nafasi wanazotengenezewa asilimia kubwa wanakosa kuliko kushinda. Naamini wewe unafuatilia mpira na Mtanzania anayeangalia anafuatilia hivyo. Kwa hiyo ukimwona mtu ambaye Jumatatu anafunga katika nafasi tano, Alhamisi afungi, Ijumaa afungi, Jumatano ijayo afungi, inayokuja akifunga, alafu asipofunga tena wiki tatu, inayokuja tena akafunga, ukiambiwa mtu mtengenezee ripoti yake, maana yake kiwango chake ni kutofunga kuliko kufunga. So kwa Mzize na Musonda it's obvious, nafasi kama zile wamekuwa wakizipata na wanazipoteza mara kadhaa. Sio story kusema kweli.
Brother James, kocha Gamondi ni kama amewastuza wana Yanga. Ameanza na Jonas Mkude ambaye muda mrefu amekuwa hapati nafasi kwenye kikosi cha Yanga, lakini leo amekuwa first 11. Huyu unazungumziaje mabadiliko haya?
Ni mabadiliko mazuri. Mwalimu wakati anamwanzisha Jonas Mkude, lengo lake lilikuwa ni kupata ugumu kwa maana ya kile ambacho angekitoa Khalid Aucho. Khalid Aucho ana vitu viwili, ana ule ugumu wa kuzuia, lakini pia ana ubunifu kwa maana anapokuwa na mpira matumizi nayo mazuri. Sasa mwalimu alitegemea apate ugumu pekee kwa Mkude nadhani, lakini ika turn out kwamba Mkude ameofa vitu vyote viwili, ameofa ugumu lakini pia ameofa utulivu, kwa maana ya alikuwa anapiga pasi nyingi hata kama hazikuwa kwenda mbele, lakini zilikuwa kurudi nyuma au sideways, lakini zilikuwa na utulivu zaidi. Alikuwa anatoa kile kitu ambacho wengi wanakihitaji, kutoa mpira sehemu yenye vurugu, kuupeleka mpira sehemu ambayo imetulia. Kwa hiyo amemshangaza mwalimu, inawezekana pia kwa utulivu ambao alikuwa nao. Hata mipira ambayo alitakiwa kuiokoa moja kwa moja, mara nyingi amekuwa akiiokoa kuelekea kwa mchezaji mwenzake. So amekuwa na siku nzuri sana hii leo Jonas Mkude.
Oka Magic unaizungumzaje hesabu yake?
Ni sub ambayo mimi naona imechelewa kwangu mimi, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anahitajika. Mamelodi Sundowns ni watu ambao walikuwa wanahitaji mtu ambaye anaweza kukimbia. Kuna muda amepata mpira, yani mpira ulikuwa umeokolewa, amepigiwa Augustine Okrah, uwanja mzima ulilipuka, kila mtu akawa anasema Okrah, yani kila mtu alisema Okrah, walijikuta uwanja mzima wanataja jina moja kwa wakati mmoja. Maana yake kuna expectations walikuwa nazo, na Augustine Okrah alipopata ule mpira alifanya kitu ambacho watu walikuwa wanakitarajia. Amefanya run, amepiga pass, nadhani ilikuwa kwa Kennedy Musonda, lakini Musonda hakuwa katika eneo zuri au hakufanyia vizuri ule mpira. Kwa hiyo Augustine Okrah kwangu mimi naona alichelewa kuingia katika mchezo wa leo.
Kwa namna ambavyo tuliutazama na wachambuzi walivyotazama mchezo, waliona kwamba Mamelodi anaenda kupata ushindi siku ya leo, au ni mechi ambayo ingekuwa ngumu sana kwa sababu Yanga amekosa baadhi ya wachezaji wengi kama watatu kwenye mchezo wa leo, lakini matokeo yametoka bila bila. Unadhani Yanga ana uwezo wa kupata matokeo akienda South Africa?
Yes brother, kabisa. Kama umeweza kufuturu kwa kutumia mkate, vipi ukiwa katika siku ambazo una tende, una magimbi, una maharage, una nyama, una kuku, una nini? Leo Young Africans amefuturu kwa kutumia mkate, kwa maana ya wale watu ambao wanatengeneza unyumbulifu zaidi. Namzungumzia Zuzu wa Pacome, Yoyo, lakini pia Khalid Aucho hawakuwepo, lakini ameweza kupata sare ya bila kufungana na ametengeneza nafasi. Sasa vipi next fixture kama wachezaji hao watarudi, kwa sababu injury zao zina guarantee kurudi katika mechi ijayo. Kwa hiyo bila shaka wana uwezo wa kwenda pale Masandawana na wakapata matokeo.
Tanzania ni kama tumekuwa na bahati mbaya kwenye msimu huu.
Hususan katika robo finali Simba amepoteza, Yanga wametoa sare. Nafasi yetu unaiona kuendelea na mashindano?
Yes, of course nafasi ipo, nafasi bado ipo kwa Young Africans. Matokeo aliyopata ni mazuri kwa maana ya ni kama suna, yani usipofanya upate dhambi, lakini ukifanya unapata thawabu. Kwa hiyo kwa hapa Young Africans yuko sawa sawa. Kwa hiyo ana mguu mwingine kule, naamini ataenda kufanya kazi na nafasi inawezekana. Kwa Simba Sports Club, kwa alichokifanya National Ahli, maana yake Simba ana uwezo wa kukifanya, ila kinachotakiwa nadhani mwalimu anabidi aongeze swala zima la matumizi tu ya space. Unajua soka letu Tanzania bado tupo kwenye kuchezea mpira. Yaani shida ni kwamba tunauchezea mpira ili kufika golini, lakini wenzetu wanazichezea nafasi. Nafasi sisi ndio inabidi tuziangalie zaidi. Kama mwalimu ataweza kuambia Simba Sports Club tuzitumie zaidi nafasi, inawezekana tukapata ushindi kama ambavyo National Ahli wamepata hapa.
Shukrani.
Nashukuru sana.
Wenyewe hawa Mamelodi bila watu wetu hawa hali ingekuwa ngumu hapa. Watu wamekuja hawa wamepambana magetini, watu wameandika maneno mengi, lakini hawa na Yanga ni mashujaa. Wameingia, wamepambana, wamekuja kuisupport timu yao. Dakika 90 tumeondoka hapa kwa heshima. Jana watu walikusanyana hapa, mechi ilivyoisha wameanza kuwa motivation speaker. Wanaanza kupeana ushauri. Hawa mashujaa wamekuja leo, wameisukuma timu yetu na heshima ya Yanga imepatikana hapa. Mamelodi mmekuwa mnaisema, mmeiona leo. Mmekuwa mnaichambua, sio timu gani mmeiona hapo leo? Mmeiona? Jibuni, mmeiona hapo?
Tumeiona wametoa sare.
Shalulile, sio Shalulile, sio kapoteana hapo.
Ametolewa leo mbele ya Ibrahim Bacca.
Eh?
Shalulile katoka mbele ya
Modiba sijui nani, mama tutatisha majina kibao. Kisa tu mtu mzungu mnakutisha watu. Haya, huyo mchile wenu akutana na mtu kutoka Morogoro leo. Umeona ngoma ile? Kama si ana Yanga bwana. Maswali
ile kauli yako semaji imetimia kusema kwamba wachezaji 7 wa Yanga wanaoweza kuingia kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns kwa performance ya leo.
sema wewe. Kama tuna watu ambao wamecheza leo, kwa mfano Jonas Gerard Mkude hana match fitness. Wewe mara mwisho umeona akacheza lini? Hana match fitness, lakini kaweza kumatch na hawa wanacheza kila siku na hao wenyewe mnawaita wakubwa. Unamweka wapi Mkude? Jibu shekhe.
Level kubwa.
Sasa hawa watu nyie ndio mlikuwa mnawakuza shekhe, na sisi tutaenda kuwanyamazishia kule kule. Kwa hiyo tutarudi hapa tuambie mtu wenu tushamuua.
Ni sisi ama wachambuzi?
Nyie wote mlikuwa huyu mtu mnamkuza mno. Yaani mnaona kama anakuja Spain hapa kumbe Mamelodi. Si kapoteana hapa leo. Tunaona Shauri anatoka muda wa kutoka namuona ndo Shauri ile kumbe ndo huyu. Tutaona Ibrahim Bacca pale.
Kumbe kumwona dakika zote Shalulile.
Mimi una muda natoka natangaza mtangazaji. Shauri ile ndo kando huyu kumbe. Naona mtu kachomekea muda wote tukajua ni Max kumbe Shauri ile. Kama mchezo nini? Poteana hapa. Hawa watu mwakuza sana. Sisi Yanga hatuna unyonge huo shekhe. Hatuna unyonge kutishiwa timu Afrika hii. Sio timu gani? Hakuna. Huyu alioshinda jana si unaona hapa? Tulitua pacha hapa. Huyo Mwarabu wenu sio ambaye anasifiwa sifiwa, si tulitoa pacha hapa. Hapa. Tutoa pacha hapa. Sisi hatuna unyonge huo shehe kwenye mpira wa Afrika. Huu ujumbe uendee wote. Mnapokuwa mnaielezea Yanga, elezeni Yanga kwa adabu. Yanga sio timu nyonge tena barani Afrika kwamba itishiwe tishiwe. Sisi yoyote tunaruka naye hapa kwa Mkapa akija. Yoyote yule.
Yoyote
Yoyote yule shekhe. Na huyu tukimtoa hawa wanaokuja mbele pia wajiandae.
nani sasa mwingine?
Si kuna Asek si na Mwarabu gani si. Maka sisi kizingiti ni hiki tu shekhe. Tukishatafuna mfupa huu. Ah, finali hiyo kaka.
Yupo Mkonge National Ahli.
Ana pande zake za kutamba. Tana makolo hapa anaweza akashinda. Sio Yanga shekhe.
Na mikakati ya kwenda South Africa.
Mikakati hatuwezi kukwambia hapa. Mikakati ya Yanga mechi marudiano inabakia kuwa wana Yanga na nyinyi mtaenda kuiona kwa Madiba. Nyinyi tulieni.
Wanasema msemaji msirudie bure.
Na pia mashabiki.
Wanasema msirudie bure bure, leo imekuwa kidogo ina tafrani kwenye mitandao ya kijamii huko.
Watu mnaandika vitu vingi sana vya ovyo. Mimi niwaambie ukweli. Sisi tulifanya mechi ya Medeama bure hapa. Mnakumbuka? Tulifanya mechi ya Medeama bure. Mliandika nini nyie? Ah, amefanya bure na watu hamna. Hamjaandika hivyo nyie. Kwa nini mechi ile hamkuandika? Msifanye bure tena Yanga.
Leo mwitikio ulikuwa mkubwa msemaji.
Shekhe, kila jambo ndio nakwambia, kila jambo lina pande ya faida yake na kila jambo lina pande ya hasara yake.
Hamasa zako zimelipa.
Umeelewa bwana? Sisi tumefanya bure kwa sababu tulikuwa tunahitaji nguvu ya mashujaa wetu hawakuja kuisupport timu. Hawa Mamelodi ni timu ambayo inafanya vizuri sasa barani Afrika. Lazima tuje Yanga wote, hamna mtu kumtegea mwenzie. Tumekuja wote, watu wameshangilia. Changamoto za kuingia magetini huku shekhe zinatokea kwenye mechi za ligi. Ni vitu vya kawaida hivyo, ni vitu vya sisi kukaa na watu wa usalama kuiboresha. Wala sio jambo la ajabu, jambo jipya kutokea duniani. Ila kwa sababu sasa mshaona huyu mtu wenu mlikuwa mnamkuza hajashinda, mnahamisha goli sasa. Mnaanza kujadili bure. Jadilini Mamelodi mlikuwa mnamsifia, mchambueni sasa.
Waondoke kwenye bure.
Kudadadeki. Sasa hivi mmehamisha goli sasa. Kwa hiyo mada tena sio Mamelodi tamfunga Yanga, mada Yanga wasiingize bure. Tutaingia bure sana tu. Kwambie kwa taarifa yako.
Kwa hata nusu finali pia bure.
Bure tutaingia tu sikiamua. Wanatupangia bwana.
Unawaambia nini?